Moja kati ya chorus zangu pendwa za muda wote kutoka kwa CENTANO ni kwake
Mwenzako nimenasa bila ulimbo, acha nimfate, sijiwezi nimezama, nasema.
kwake. Noma sana my brother, hiyo ilikuwa noma na haijawahi kutokea kama hiyo mpaka leo.
Kiukweli kabisa ni mojawapo ya chorus ambazo ni noma mpaka kesho, ila sijuagi unoma wake kiukweli. Ni mojawapo ya chorus ambazo zilinishangaza kwa sababu katika chorus ambayo mimi naweza nikasema niliandikaga ndani ya muda mfupi sana. I'm Sorry Mama ni wimbo ambao nilitumia kama dakika 5 tu kuandika chorus hiyo, yani hata sikufikiria kwa sababu tu ile chorus haitakuwa imbe Vanessa Mdee. Yes, kwa nilikuwa naandika imbe Vanessa Mdee, lakini ye mwenyewe alivyopelekewa akasikia nilivyopita mimi, huyu huyu aliyeimba hapa huyu. Huyu ndo aimbe, huyu ndo aimbe huyu. Yes, na nashukuru ikawa kitu.
Sawa sawa, kwa ashukuriwe Vanessa Mdee.
Yeye pamoja na Chemical tuseme.
Sawa sawa, aliona kitu fulani hivi kikubwa akasema iende hivi hivi.
Yeah. Yeah, actually unajua Vanessa ni mtu ambaye naweza nikasema ni msanii. Apart from kwamba labda ni mtu ambaye alikuwa anajua nafasi yake na nini, na anajua kwamba hiki kitu kingemfikisha wapi na yeye, lakini kwa sehemu kubwa yule ni msanii. Anajua kabisa huyu hiki kitu ni sahihi si sahihi. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vilinipa nguvu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nzuri sana hiyo.
Kabisa.
Mapenzi au Pesa ikaja kuwa moja kati ya masterpiece au hit song kutoka kwa CENTANO mpaka kesho.
Yaani Mapenzi ya Upesa naweza nikasema ni ID, kitambulisho. Kitambulisho cha CENTANO ni Mapenzi ya Upesa. Siku zote yani hiyo inabaki kuwa hivyo. Sijajua kama nimepata ngoma ya kuitoa kwenye nafasi hiyo. Kwa sehemu kubwa watu wengi wananitambua kupitia Mapenzi ya Upesa zaidi. Yeah.
Sisi kama wapenzi wa mziki mzuri bado inaendelea kuwa ngoma bora kuwahi kutokea kutoka kwako.
Nashukuru kwa hilo kwa
Niko na mawili kwenye kichwa.
Mapenzi au pesa na siwezi kupoteza vyote ulala. Unipe amani unipi pressure, acha nitafute pesa na siwezi kupoteza vyote ulala. Hata
Na noma sana, Mapenzi au Pesa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba ni wimbo ambao haujarudisha return ambayo CENTANO aliitegemea.
kwangu mimi ni kitu ambacho kinaumiza, lakini niseme kwa sehemu kubwa mimi naweza nikasema kile kitu ambacho nilikuwa nimepangilia kukipata nilikipata. Kwa focus yangu ya siku za karibuni sijawahi kuwa nimefocus sana na pesa. Ningekuwa na focus na pesa kiukweli nafikiri hata muziki ningeshaacha muda mrefu sana. Lakini kwa sehemu kubwa ya mimi nimefocus sana, sana kwenye ku brand kwanza jina, kutengeneza ngoma ambazo zinaweza zikanipa ID kwa maana ya utambulisho. Sijafocus sana kusema kwamba pesa, kiukweli kabisa. Ingelikuwa mimi natafuta pesa, nisingefanya muziki. Muziki una mambo mengi, muziki unahitaji hela nyingi, muziki unahitaji muda ndio uweze kupata pesa. Kwa mimi bado sijaanza kupata pesa kwenye muziki, niseme ukweli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hesabu zako za haraka haraka ulikuwa unahisi kama ile ngoma inaweza kutupa shilingi ngapi na ikaleta 400,000?
Kiukweli makadirio si rahisi kwa sababu ubaya ni kwamba ngoma huwa inakusanya pesa nafikiri kila mwezi. Kwa hiyo kwa estimation ya kawaida sana sasa hivi ingekuwa hata dola 10,000. Unaelewa? Ingekuwa ishafika hata dola 10,000 kama kweli tungekuwa tunapata kile kitu ambacho unakiona pale kwenye dashboard kwamba hizi ni streams zake. Ile ina streams nyingi sana. Ile ngoma ina streams almost milioni 4. Streams milioni 4 haiwezi kukunyima dola 10,000 na zaidi, au ikipungua sana basi dola 7,000, ambapo kwa rate ya sasa hivi ya 25 ni pesa nyingi sana. Yeah.
Lakini hapa mezani pap ulishtuka kwanza.
Nilimind, sikudanganya, siku yangu iliharibika sana, ni big time. Lakini nachoshukuru ni kwamba nilianza kufuatilia swala la hela kipindi ambacho tayari nilikuwa nishatoa mishemishe. Lakini ingekuwa ni kabla hapo nafikiri hata muziki wenyewe ningeona kama muziki ni jau sana. Lakini nilikuwa tayari nina ngoma inaitwa Mishemishe na inafanya vizuri, na hiyo pia kwenye digital inaingiza vizuri baada ya kuwa nimeswitch distributors. Kwa hiyo nikaona labda magumashi ni hawa jamaa na sio system nzima ya muziki. Kwa sababu kipindi hicho nakumbuka Mishemishe ilikuwa kwanza ina miezi kama mitatu tu imetoka, lakini tayari ishaingiza zaidi ya dola 300. Halafu hii nyingine huku unakuta ndo kwanza kuna dola 320. Nikaja kupokea 400,000. Kwa hiyo nikajua tu hapa system ndo kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo ningekuwa nimeanza muziki wangu kwenye system nzuri, distributor mzuri, maana yake hii pesa yote ningeiona.
Hiyo pesa itakuwa, kwa sababu ukizungumzia dola 10,000 ni kama milioni 20 hivi na zaidi.
Hiyo milioni 25 na hiyo, yeah.
Kwa hiyo maana pesa kuna mahali ilipotea hapa katikati.
Kilichotokea ni kwamba distributor ambaye nilimpatia kazi alikuwa ni kama tunaita sub, kwa maana ya kwamba ni mtu kati. Yaani yeye pia anapeleka kwa distributor ambaye sasa huyo ndo anaisambaza. So pesa inatoka kule, inagawanywa, anatumiwa, na yeye tena anaigawanya anakutumia. Yes, kwa pesa iligawanywa gawanywa, sio kama alikula ile pesa, isipokuwa tu mgawanyo ulikuwa, mapanga yalikuwa mengi sana.
Mtu wakati wanasemaga anafaidikaga kuliko hata mwenye kazi yenyewe.
Hiyo ni mbaya sana, hiyo ni mbaya, lakini inatufunza ili ukue pia lazima uchukulie changamoto kama sehemu ya kujifunza. Kwangu mimi ilinifundisha kitu, kwa hiyo sasa hivi kidogo naendelea kujifunza. Siwezi kusema kama ndo nimeshapata njia sahihi, lakini naendelea kujifunza na nakua.
Ilikuumiza lakini haikukusababisha kuacha muziki. Kwa nini?
Nafikiri mimi mwenyewe ndo muziki. Mimi ni muziki. Mimi kuhusu kuumizwa kupitia muziki, mimi nishaumizwa sana. Unaiona hata hii ngeu hapa hii. Hii muziki.
Mbo izoom kidogo pale, umeiona hiyo ngeu?
Hii ngeu muziki. Hii bwana, siku moja alikuja jamaa mmoja, washikaji walikuwa wana bendi, nafikiri ilikuwa Ukonga Mombasa. Washikaji walikuwa wanaimba sehemu fulani club. So wakanifuata kipindi hicho mimi niko form 5 Airwing. Wakanifuata pale wakawa wanaomba niwafundishe njia namna ya kuimba na nini. So nikawa nawafundisha pale nyumbani. Unfortunately majirani wakaona. Kwa alivyokuja mzee wangu akamwambia, mwanao anaimba vizuri. Anaimba vizuri kinoma. Afu babangu mimi alikuwa hapendi hicho kitu, hapendi hata kidogo. So alivyorudi nilipigwa sana. Ndo hii kitu. Hii hapa hii.
Muziki huo.
Huu muziki. Kwa kuhusu kuumizwa, yani nishaumizwa sana kupitia muziki, mimi nishaumizwa sana vitu vingi. Achana na hicho. Ni vingi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini bado tunaufanya sababu tunaupenda.
Sio tu kuupenda, mimi mwenyewe ndo muziki. Yaani ili mimi niache kufanya muziki inabidi labda sijui wafanyeje, muziki usiwepo labda, yes.
Muziki usiwepo.
Ukatazwe, upigwe marufuku. Bwana, hatutaki muziki tena duniani. Maana hata ukisema nchini nitahama, nitaenda zangu Kenya, Burundi nitaimba.
Okay.
Yes.
Usiwepo kabisa duniani.
Usiwepo dunia, ufutwe.
Sawa bwana CENTANO, tuachane na hizo stori za kukuumiza. Twende kwenye kazi yako mpya. Hongera kwa brand new joint.
Bwana, nashukuru sana. Nimetoa ngoma mpya, kuna Wivu inafanya poa. Nafikiri nimefanya back to back mpaka kiasi kwamba sijui hata ngoma zipi tunazozungumzia sasa hivi, kwa sababu nimetoa hiyo, nimetoa Wivu ambayo ni ya mapiano, nimetoa ngoma inaitwa Sare Sare, nimemshirikisha Wise. Yes. Lakini pia nimetoa kuna ngoma moja ambayo nimeifanya kama club version pia, zote zimetoka ndani ya huu muda mfupi uliopita. Yeah.
Ama pia tuko kwenye msimu wa mapiano, tuzungumze kuhusiana na Wivu.
Bwana, mapiano kwanza ni kitu ambacho nimegombana sana na producer wangu kukitengeneza. Producer wangu anaitwa Jacob Beats. Yeye anataka niimbe sana mapenzi. Mimi nikamwambia nataka kujaribu pia kitu kipya, blaza niruhusu. Kwa tunavutana vutana mpaka ikatengenezwa na ikaisha, tukaitoa. Na nashukuru kwamba imekuwa na mapokezi mazuri, isipokuwa pia kuna shida shida ambazo zilitokea kwamba tulisubmit ndani ya muda mfupi, kwa hiyo kuna baadhi ya stores bado haijafika, lakini nafikiri kwa sehemu kubwa watu watakuwa wameshaipata. Na ndo kipindi hicho pia naitoa nikaumwa sana, kwa hata promotion yake kuipush ikawa vigumu, lakini naweza nikasema muziki huwa hauna mwisho. Kikubwa tu ni kuhakikisha unawafikia watu na lazima watu tupush ndo uwafikie watu. Kwa hiyo bado hiyo kitu ipo na lazima nitapush tu. Yes.
Piano ilikuwa linapingwa sana kibongobongo wakati linaingia. Nakumbuka ilikuwa ni 2021, 22 hivi. Pigwa sana vita jamani, so muziki wetu huo na nini na nini. Lakini tunaona tunakomaa Savaa ambayo inaiwakilisha Tanzania vizuri nje ya mipaka ya Tanzania na baadhi ya nyimbo nyingine za amapiano. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa unachukia amapiano wakati imeingia Tanzania?
Sijai kuchukia aina yote ya muziki, huwezi amini. Mimi ni mtu ambaye huwa naamini tu muziki ni muziki, yani no matter what. Kinachotofautisha sisi ni aina tu za muziki, lakini kwa mtu yoyote ambaye ni mpenzi wa muziki na anafanya muziki, hawezi kuchagua aina ya muziki ya kufanya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba okay, tuna pati mbili za muziki au tatu. Kuna mtu anafanya kujifurahisha, kuna mtu anafanya ni biashara, na kuna mtu anafanya kuelezea utamaduni. Kwa sasa sawa, sielezei utamaduni basi nifanye hata biashara. Okay, sielezei biashara basi hata nijifurahishe nafsi yangu. So kwa upande wetu sisi ambao tunafanya biashara, lazima tu utafanya kitu ambacho kinapokelewa zaidi duniani. Na watu kitu ambacho hawajui ni kwamba kuna vitu zinaitwa algorithm. Hivi vitu huwa vinapushiwa kulingana pia na genre, aina ya muziki. Yaani kikawaida tu kwa sasa hivi kwa Afrika sisi, ukifanya amapiano hata kama hujui, una nafasi kubwa ya kuonekana kuliko watu wanaofanya aina nyingine ya muziki, kwa sababu ndio kitu kinachopushiwa sasa hivi. Yes, playlist nyingi sana zinachukua zaidi ya mapiano. Kwa hiyo na wewe ukifanya mapiano ni rahisi pia kupenya. Yes.
Kwako ukitoa Wivu ambao ni ngoma yako, nitajie ngoma tatu za amapiano ambazo ni ziko kwenye playlist ya CENTANO kwa sasa hivi.
Kuna hiyo kama Sava, Shwalabam ni ngoma ambayo huwa nairudia. Shwalabam. Yes, ni ngoma ambayo huwa nairudia sana sana sana. Lakini pia nina ngoma ya huyu anaitwa nani? Oh my God. Shida ni majina.
Hii ni South Africa.
Ni Msauzi. Inaitwa Jilas pia. Weave kama ya kwangu.
Bwana Tyler ICU huyo sasa.
Tyler ICU.
Mwenye mnike.
Yes.
Wewe na Rihanna kumbe mna machaguo sahihi na nasikia kuna remix inaweza ikaja.
Inawezekana. Tuombe Mungu ya.
Muziki wa mapiano ume take over na kwenye game yetu baadhi ya watu wanasema tunapoteza ladha ya Bongo Flava. Wewe una support hiyo kauli kwa namna moja ama nyingine?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Watu hao hao wanaosema wanapoteza ladha ya muziki ndio hao hao wanaokubali hiyo ladha ipotee, kwa sababu kazi ya mwanamuziki ni kutengeneza tu muziki mzuri, lakini kutengeneza hit song ni watu. Watu wakipokea muziki na sisi wasanii tunaenda huko walikopokea, sio? So unapopokea mapiano unatuaminisha kwamba tukifanya mapiano tutapokea na tukifanya mnatupokea, lakini at the same time watu wanalalamika. Kwa mimi ninachoamini ni kitu kimoja, watu ambao wanatakiwa kuubeba muziki ni mashabiki. Unaona kwa mfano Uganda. Uganda ni kazi ngumu sana kuingiza staili mpya tofauti na ya kwao, kwa sababu mashabiki watakukataa. Yaani ukifanya kitu tofauti na wanachokitaka wao, watakukataa. Yaani huwezi kusurvive kivyo vyote vile. Kwa hiyo inawalazimisha wasanii wao wafanye muziki wao. Si unaelewa? Na wanaishi wakifanya, yani wanaishi vizuri. Kenya ni sehemu ambayo pia wana aina zao za muziki. Yaani kama hawakubali wewe fanya unavyofanya, huwezi kupenya Kenya kama haufanyi staili ambazo wao wanazitaka. Yaani iko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo sisi tuendelee kuifanya biashara ili tuingizie pesa.
Kiukweli mimi ndo maana naweza nikashauri hivyo, ndo maana sometimes huwa nafanya aina zote za muziki, kwa sababu kuna muda natakiwa kubeba utamaduni wa nchi yangu, kufanya bongo flava ambayo ndo ya kwetu. Kuna muda inabidi nifanye muziki ambao watu wanaupenda zaidi kwangu mimi, motivation zile ambazo hizo nikifanya kila mtu anapokea. Kuna muda pia inabidi ni switch kutafuta soko lingine kama mapiano kama hivyo. Yeah.
Sawa. Kwa uimbaji wako, muziki wako unapendwa sana na watoto wa kike. Umewahi kuvutiwa na shabiki yako kimapenzi?
Hapana. Kiukweli kwenye upande wa mapenzi mimi nimetoka muda sana. Mimi nimetoka muda sana, nafikiri nimekuwa ni mtu ambaye si focus sana na mapenzi kiasi ambacho mimi mwenyewe kuna muda huwa najiuliza kwani nimekuwaje kuwaje, kwa sababu nachoamini mimi mapenzi yamenichelewesha kwa sehemu kubwa sana. Yes, mimi ni mtu ambaye nikiwa na mtu yani na focus na huyo mtu, namsikiliza huyo mtu kiasi kwamba ni rahisi sana kupotea. Kwao nimetoka sana kwenye hiyo engo ya kuangalia zaidi watu kwenye upande wa mapenzi. Yeah.
Kwa hiyo CENTANO hayuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
CENTANO is single. CENTANO is single, yeah.
Haja zako za kimapenzi unazimaliza vipi?
Bwana, mazoezi, kuoga, maji mengi, kucheza. Sometimes hivyo unaingia zako TikTok, unakaa live hata masaa 3, ukitoka hapo umechoka unalala. Yaani hivyo. Yeah.
Kwa tunakunywa maji kumaliza haja zetu, tunaingia TikTok, tukichoka tuna hivyo.
Kwa kifupi, keep yourself busy. I'm busy. I'm a very busy person.
Okay.
Yes.
Na tukifungua DM au WhatsApp ya CENTANO saizi hatutakuta akichati na wadada kuhusiana na mambo ya mapenzi mapenzi.
Kuchati mapenzi? Mimi hapa, I assure you this. Mimi ningekupa nani yangu sana sana utakuta tu kuna mtu katuma message mpaka muda mwingine inabidi azifute kwa sababu hazijibiwi. Kwa sehemu kubwa yani watu wengi. Utatuma message zako, sio kama sizioni naziona, lakini kama zinahusiana na mambo ya mapenzi Yaani sana sana nitajibu kama ulianza hi, nitajibu hi. Hii ya chini ambayo inafuata sijibu.
Dada zangu poleni sana.
Yaani iko hivyo kwa sababu nachoamini mimi sometimes kumjibu hata kama mtu unamkataa unafanya nini? Yaani unampa ile nafasi ya kusema okay, kama anaweza kujibu naweza kuendelea kushawishi. Mimi sikupi nafasi ya wewe kunishawishi kwa sababu mimi nachoamini mimi pia nastahili kuwa na mtu ambaye mimi nampenda namtaka. So kama huyo mtu sio wewe, sina haja ya kukupotezea muda wako. Hi hi. Nakupenda, hiyo inaachwa.
Spotlight.